Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan.
Sijakuelewa kijana, unasemaje?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia, wewe pamoja na Mkojani.
Unapoongea na mimi weka mikono yako hivi tuongee vizuri.
Sawa. Ndio hivyo, wewe pamoja na bwana Mkojani mmekosea sana.
Nimekosea wapi?
Jambo mlilolifanya wewe na Mkojani ni kuhamasisha zina, shekhe wangu. Wewe dini unaijua vizuri sana, bwana Mkojani pia dini anaifahamu vizuri sana. Mmefanya jambo kubwa sana, mnahamasisha zina. Ona Shekhe Ibra ametengana na mke wake. Kama akifanya zina kule Sheikh Ibra, wewe unapata madhambi. Hivi umefanya madhambi makubwa sana wewe pamoja.
Naona umeanza na ngonjera nyingi. Wewe umeoa?
Hapana, mimi sijaoa.
Kwa hiyo kama hujaoa na wewe manake unafanya dhinaa.
Subhanallah, sifanyi zina shekhe wangu, kwa sababu dini naijua vizuri sana na naijua vizuri adhabu ya watu wanaozini, hivyo siwezi kufanya zina shekhe wangu.
Basi nikueleze kitu kimoja, siku zote aisifiaye mvua imemnyeshea. Katika hili swala la Bwana Ibra na mke wake Bi Mariam, tumefanya katika lengo la kuwasaidia kulingana na tatizo na changamoto ambayo imewakuta. Kwa hiyo katika hili si Mkojani wala si mimi Bwana Maria Tabu, tumetimiza wajibu wetu kama wazazi, na wewe zaa wako uweze kupanga panga huu utaratibu wako na ngonjera zako, na kama utaendelea na hizi ngonjera zako, mimi nitaondoka na wewe nikuache mahali pasipojulikana. Umenielewa? Umenielewa kijana?
Subhanallah. Mali ya tabu, mimi nakwambia hivi kwa sababu Allah anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ura, kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Hivyo ni budi mimi kama ustazi kufikisha dawa, kuambia watu ambao mnapotea kama nyie, mnawapoteza watoto zenu.
Swala la kupotea hapa halipo, bali waliingia kwenye mkenge. Huyu ana tatizo, huyu ana tatizo.
Subhanallah.
Kwa nini tusiondoe hilo tatizo au wakawa salama? Nimekuambia sitaki hizi ngonjera zako. Usije ukanirudisha katika enzi zangu nikakugeuza panya ukaliwa na paka alafu kesi hamna.
Mali ya tabu, lakini
Wewe mbona mimi
Wanakosa iman ndani ya mwezi wa iman, kwa kufanya visivyompendeza Mungu, kufanya vinavyompendeza shetani.
wewe una bahati. Yaani una bahati. Yaani ungenirudisha enzi zangu mimi natoanga vichwa.
Umeshushwa mwezi Ramadhan,
Yaani kondoo mwenyewe anasubiri. Ningekuzimisha alafu watu wote wasingenielewa.
oh Ramadhan, kusudi tuimarishe tumema, utaporejea kwa Manani.
Wewe unajitia ngonjera hapa bwana. Wewe.
Tubu ilallah, tubu ilallah, taubatan nasuha. Tubu.
Ustadh Ibrahim,
Naam.
nimelazimika kuja hapa ili nikuelekeze kitu. Kuna kitu kinaniumiza sana kwenye nafsi yangu. Unakumbuka siku ile mambo aliyofanya mke wangu? Kitendo alichofanya mke wangu siku ile cha kuongea maneno mabaya juu yako wewe na mke wako, binafsi nimejisikia huzuni sana, na hakika niko mbele yako hapa kuja kuomba msamaha mkubwa kabisa. Ustadh Ibrahim, naomba unisamehe sana.
Bwana Othman, haya yameshapita ndugu yangu. Usijali kabisa katika hilo.
Kama umenisamehe Ustadh Ibrahim, basi asante sana.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Kingine, pole sana, maana nasikia ndoa yako imevunjika tena kwa nguvu ya wazazi.
Ni kweli ndugu yangu, nimejitahidi sana juu ya kulikwepa hili, lakini hatuna namna, kwa sababu walioamua ni wazazi, na mimi siwezi kuwapinga wazazi kwa wakati wote.
Kwa kweli sijawahi kuona wazazi wa aina hiyo. Baba yako mzee Maria Tabu na mkweo bwana Mkojani, ni vipi wanafanya jambo kama hilo? Lakini nikueleze kitu, kila kitokeacho kwa binadamu Kina sababu. Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Vipi kuhusu madrasa?
Madrasa yangu ilikosa wanafunzi toka kipindi kile ambacho nilikuwa nadondoka mara kwa mara.
I say.
Hivyo wazazi wengi walisitisha kuwaruhusu wanafunzi wao waje chuoni kwangu wakiamini kwamba naweza nikawaambukiza. Kwa hiyo upatikanaji wa riziki kwangu ni mgumu kidogo kwa wakati huo.
Ustaz Ibrahim,
Naam.
kuna mdogo wangu mmoja amefungua banda la chipsi pale barabarani
Mashallah.
na hana msaidizi. Sasa alinifuata nikazungumza naye, akaniambia kwamba anataka msaidizi. Kwa hali ulionielekeza wewe hapa, bila shaka pale patakufaa. Kama nikupatie namba ya simu, unapiga simu, ukifika pale nitampa maelekezo, na kama uko tayari unaweza kuanza kazi hata leo.
Naam. Ah, Bwana Uthman. Sasa mimi nimekuelekeza kuwa sina sehemu hata kupata riziki ndugu yangu. Kama inatokea sehemu kama hiyo, mimi niko tayari kufanya kazi yote.
Sawa. Basi haina shida, leta simu. Bwana dogo mmoja mchangamfu sana, na imani kwa wewe ulivyo, mambo yanaenda vizuri sana.
Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Naam.
Ostaz Ibrahim.
Naam.
Okay, nimepata sifa zako kwa Sheikh Othman.
Naam.
Karibu sana. Na kikubwa kama unavyoiona ofisi yangu. Hii ni ofisi nimefungua sasa hivi na takriban wiki mbili.
Ndio.
Kutokana na vijana wote unaowaona hapa, lakini hawa vijana bado hawajitoshelezi.
Ndio.
Okay, ndio maana nilikuwa nahitaji kijana mwingine wa kuja kusapoti au kuongeza ukubwa.
Naam. Naam.
Lakini isitoshe kazi zenyewe sio kazi kubwa ya kusema kwamba ni kazi za nanilii, hapana. Ila hizi kazi ni kuandaa kuku, kuandaa mishikaki pamoja na ndizi, kumenya viazi, ndio kazi ambayo utakayokuwa unafanya.
Shukrani sana.
Pia hongera sana, unaonekana ni kijana mnyenyekevu sana na mkarimu.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Lakini pia kazi yangu kama unavyoona, hesabu yetu ya siku ni shilingi 10,000.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Okay.
Mimi nanitosha sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa. Basi kwa sasa hivi kutokana na vijana wengine wako busy wanaendelea na shughuli zao, ningekuagiza kwa Masawe, unapajua
Naam. Kwa Masawe, naam, napafahamu.
kwenye duka la jumla hapo kati unapafahamu eh?
Napafahamu kiongozi. Naam, naam.
Sasa fika pale kwa Masawe, ukishafika kuna dumu la lita 20 la mafuta.
Naam. Ah, okay.
Ehe, nenda kalichukue ulilete hapa. Lakini ukifika nipigie simu niongee na Masawe.
Basi hakuna shida. Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Basi ngoja niwahi mara moja afu nakuja.
Haya, sawa.
Asante sana ndugu yangu.
Haya haya.
Haya shehe wangu.
Wai chap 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 chap, tuendelee na kazi. Sawa eh?
Tubu ila Allah, tubu ila Allah, tawbatan nasuha. Tubu, tubu ila Allah, tubu ila Allah, tubu tawbatan nasuha. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya